Dozen Selection.
Alright. E bana, imekuwa poa sana Alikiba. Swali la mwisho kabisa, nimeambiwa hii album bana, katika album ambazo umewahi kuachia watu kuwahusisha watu uandishi kufanya nini, hii umehusisha sana.
Ndio. Nimehusisha, yes.
Ikoje hiyo?
Ni professional way. Si mbaya ukiwa na production team katika kazi.
Yeah.
Nowadays mambo mengi yamebadilika. Nimetumia kichwa changu muda mrefu sana, lakini pia nahitaji opinion za watu wengine kwa kuwaheshimisha. Vile vile tunashauriwa kufanya hivyo kwa sababu I'm still in this game.
Yeah.
Nimeanza kazi muda mrefu, siwezi kuwa sawa all the time.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho naamini kwa sababu binadamu hatujakamilika.
Kwa hiyo nyimbo ngapi umeandikiwa?
Sisemi kwamba kuna nyimbo ngapi nimeandikiwa na production team ambao tunafanya kazi. Unatoa wazo, tunafikiria kwamba ile ni sawa.
Okay.
Yes, tunafanya. Lakini vile vile kuna nyimbo ambazo nimewapa kazi wasanii wangu wameniandikia.
Kama ngapi hivi?
Siwezi kusema kama ngapi, lakini nyimbo chache, ila ni kutaka kujua uwezo wao na je, naweza ku accept talent yao.
Yeah. Yeah.
Kiukweli nawaamini na wana vipaji.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho ningefurahi sana watu wasikie kazi ambazo walifanya wao kama Ndombolo.
Okay.
Nilipata inspiration kutoka kwa Keituga.
Yeah.
Hizi zingine pia Mtomi, Saluti, na kuna ngoma zingine pia utazisikia mpya.
Yeah.
Maana yake Tommy mara nyingi huwa anashinda studio pale, na studio yetu tulipoweka ni karibu na Tommy anapokaa. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuwepo Tommy wakati mimi nafanya production na Tommy akiwa around.
Yeah.
Vile vile kuna kijana mwingine anaitwa Vanilla, amefanya kazi nzuri sana katika uandishi wa album yangu vile vile.
Okay. Okay. Sawa. Bana, imekuwa poa sana Ali, shukrani sana. Kuna mtu anaitwa Veronica ameniandikia pia comment anasema kwani Kings Music sasa hivi kuna wasanii wangapi?
So far watatu.
Watatu.
Yeah.
Wataongezeka?
Yes. Ataongezeka.
Oho. Mtoto wa kike au?
Of course itakuwa kike.
Oho.
Soon hivi nitamuintroduce.
Ni mtu ambaye anajulikana tayari tayari?
Hapana.
Hajulikani kabisa.
Hapana.
Bana, tunamsubiria ndugu yangu.
Lazima.